Jisikie uko nyumbani. Wageni kutoka Babati yieunot inonok kuna.
Hapa kazi iliyopewa ni moja tu, ni kumkaribisha afande wangu kamishna mwandamizi wa polisi, pia ni mkuu wa polisi wa mkoa wa Manyara.
Mimi ni kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, ni mlezi wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Manyara. Kwa kweli wanawake mnaweza. Lakini kwa nini tumefika hapa? Kwanza tumefika hapa kwa sababu tunawapenda. Tunawapenda wakina mama, lakini wakina baba sio kwamba tuwapendi, tunawapenda na nyinyi, lakini hao tunawapenda zaidi. Kwa mara ya kwanza tangia mkoa huu uanze, tunakula na wanawake kwenye kituo cha polisi. Mnaonaje hiyo? Watu walizoea ukija kituo cha polisi ni kwa ajili ya kuwekwa ndani, vurugu, matatizo. Sasa hizi hatuna matatizo, tumekuja kufurahi tu. Sasa tukila pamoja, tukifurahi kwa pamoja, ni namna moja au nyingine ya kuwekeza kwa wanawake. Wanawake oye! Tumekuja na msaada kidogo, lakini zawadi. Lakini kutoa ni moyo, sio tajiri. Tukikupa kidogo ndio baraka yenyewe, ni ishara ya upendo.
Mama ya, mama ya,
Tutatoa kidogo ili iwe chachu kwa wengine, nao waweze kuwekeza kwa wanawake, kwa kuwapa misaada, kwa kuwapa zawadi wanawake wengine. Kwa hiyo watu wengine watakaoona, wadau mbalimbali, taasisi za serikali, zisizo za serikali, nao wakiona waige mfano wetu, polisi mkoa wa Manyara, lakini na mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Manyara, waweze kuiga na wao wape zawadi zaidi. Tumeleta mahindi, lakini tumeleta na maharage. Kwa hiyo tumefungua njia, njia iko wazi, watu waache kukaa tu na kuongea, wafanye kazi kwa vitendo. Tumesema mbali ya hayo, tukitoka hapa tukasema tuwaunge mkono. Nyinyi mnao ni wajasiriamali baadhi yenu. Tutaenda kununua vifaa pale, wanaouza pale tutawaunga mkono. Tutaenda pale tutanunua vikapu, tutanunua kila kitu, mtatuona pale. Kwa nini tunafanya hivyo? Ili tuwekeze kwa wanawake. Tukiwekeza tukanunua, mtapata mtaji wenu utakuwa na biashara yenu itaendelea, mtaendelea kutunza familia zenu kwa maendeleo endelevu, maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, ustawi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunachowaomba, tunaomba mshirikiane na jeshi la polisi. Haya yote tunayafanya ili kukuza mashirikiano baina ya wananchi, baina ya wakina mama wote pamoja na wanaume na jamii nzima kwa ujumla, kuwa na ushirikiano. Ndio maana haya tunayafanya.
Asikari leulinzi alama.
Kwa jina naitwa Pendo Lorinyu Njeche, nimetokea kijiji cha Minjingu, kitongoji cha Almasi. Kwa kweli siku ya leo ni ya kipekee. Nimeona kitu ambacho sijawahi kuona machoni mwangu. Nimefurahi kuona viongozi ya askari wetu. Kweli tumefurahi sana. Na tumefurahi kwa sababu wamekuja wakatupa na zawadi. Hatuna cha kuwapa, lakini Mungu, Mwenyezi Mungu atawabariki tu. Mimi ni mjumbe kwanza ya umoja wa kina mama wa WT. Tutawaambia waache kukeketa watoto, japo wameshawaacha.
Imeshaachwa kabisa, hiyo haipo tena, kwa sababu watoto wetu tumewasomesha mpaka chuo, kwa hiyo hawataki hata hiyo kitendo tena, na sisi wenyewe jamii ya Kimasai tumeshaisahau.
Kweli mkoa wetu unaongoza kwa matukio hayo ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Nafasi ya mwanamke katika kupinga na kuzuia huu ukatili ni kubwa sana. Yaani naweza kuelezea kwamba ukimwelimisha mwanamke na akafahamu nafasi yake ndani ya jamii, utakuwa umesaidia kwa namna kubwa sana ya kuweza kutokomeza na kuondoa ukatili ambao unazunguka katika jamii yetu, na hasa ukianzia ngazi ya familia.